Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita, tunaona hamasa ya wananchi inaendelea kupungua siku hadi siku. Katika jitihada zetu za kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata taarifa muhimu kuhusu mchakato wa katiba mpya, JUKATA tumeendelea kutoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vyenu hivi vya habari, na kwa kweli tunawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya kuhusu maendeleo na hatima ya mchakato wa katiba mpya hapa nchini Tanzania. Na katika kufanya kazi na wananchi, tumeendelea kupokea mawazo na maoni kuhusu namna bora za kurudisha hamasa ya wananchi inayotoweka taratibu, ili waendeleze ushiriki wao wa dhati katika masuala ya kitaifa katika misingi ya kisheria. Mipango yote inayofanywa na JUKATA inatokana na vikao vyake vya ndani pia. Kwa hiyo chochote tunachofanya, ukiona tunafanya mkutano wa waandishi wa habari, ujue ni kitu kilipangwa na vikao vyetu vya ndani, kama ni secretariat, kama ni bodi au mkutano mkuu, aidha ni maagizo ya mkutano mkuu. Kwa hiyo tarehe 25 na 26 Septemba tulifanya hivyo vikao, tulikuwa na bodi tarehe 25, tukawa na mkutano mkuu wa dharura tarehe 26 kwenye ukumbi wa Cathedral Social Hall pale Dodoma. Sasa leo tumeamua tutoe mrejesho. Mrejesho wa kwanza unahusu mabadiliko ya uongozi. Uongozi tuliokuwa nao ambao uliongozwa na ndugu Deus Kibamba uliongoza kwa miaka 6 toka 2011 mpaka hapo ulipoishia. Kwa hiyo umechaguliwa uongozi mpya. Chaguliwa uongozi mpya na ndugu Hebron Mwakagenda alichaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa JUKWAA la Katiba, na ndugu Musa Kombo Musa toka Zanzibar amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. Kwa hilo tuliona ni muhimu tuwaambie rasmi. Tuliongea na wenzenu kule Dodoma, lakini ninyi ndio wenyewe bwana. Jambo la tatu ni kusudio la kufanya maandamano ya amani nchi nzima. Hilo ni agizo la mkutano mkuu wa dharura. Mkutano mkuu wa dharura ulituagiza kuandaa maandamano yatakayofanyika nchi nzima, kila wilaya. Maandamano hayo yatakuwa ya maandamano ya amani. Hapa naomba mnisikilize vizuri ili tusije tukachanganya madesa. Haya ni maandamano ya amani nchi nzima. Maandamano haya ni agizo la mkutano mkuu kwamba ili kuongeza hamasa, ili kuweza kurejesha mchakato wa katiba, basi maandamano yafanyike katika kila wilaya ya nchi hii. Sasa maandamano yako kwenye sehemu mbili. Kuna maandamano ngazi ya kitaifa hapa Dar es Salaam. Maandamano ngazi ya kitaifa jijini Dar es Salaam yataanzia hapa ofisini kwetu tarehe 30 mwezi wa 10 saa 4 asubuhi. Yatakuwa yanaelekea Mnazi Mmoja. Sasa huko Mnazi Mmoja tumemwomba rais ayapokee hayo maandamano. Ayapokee hayo maandamano kwa sababu yana mambo mawili ndani yake. Jambo la kwanza yatakuwa ni kumpongeza kwa kazi anayoifanya nzuri, lakini jambo la pili litakuwa ni kufikisha ujumbe wetu na sisi wa katiba kwamba mzee, turudishe, turejeshe, turudi kwenye mchakato. Upande wa mikoa mingine nje ya Dar es Salaam, katika kila wilaya itakuwa na maandamano yake. Yatatoka mahali fulani ambapo wao wataamua kwenye wilaya husika, yataenda kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya ndio mwakilishi wa rais kule kwenye ngazi ile. Kwa nini tunaenda anapokea rais au anapokea mkuu wa wilaya? Kwa sababu hawa ndio wawakilishi wa rais. Tunawakumbusha viongozi wetu wa kitaifa na katika ngazi zingine kwamba jamani, kama ilikuwa ni fungate baada ya kupata uongozi, fungate liishe sasa. Twende kwenye katiba, tumalizie mchakato wa katiba. Mnafanya mambo mazuri sana, Lakini hayo mambo mazuri yasipokuwa na msingi wa kikatiba hayaendi kokote. Mkiondoka yataishia hewani. Ndio ujumbe wetu. Kwa hilo ndio hasa lengo la maandamano, kwamba moja, tunampongeza kwamba unafanya vizuri, kuna mambo unayarekebisha vizuri, unaweka vizuri, unarejesha heshima kwenye utumishi wa umma, lakini katiba kwanza. Kwa hilo nadhani imekaa vizuri. Wito wetu kwenu hasa nyinyi wanahabari, tunasema kwamba vyombo vya habari ni nguzo muhimu katika jamii, katika kufikisha habari na taarifa muhimu kwa manufaa ya taifa. Pia vyombo vya habari na wanahabari wanaweza kujenga au kubomoa taifa kutokana na kazi zao, kwa vile taarifa ni silaha inayoweza kuwa na madhara makubwa kama ikipotoshwa, na taarifa inaweza kuwa chachu ya maendeleo na ustawi wa taifa kama itafikishwa kwa wananchi katika hali ya usahihi na ukweli. Mataifa yaliyoendelea kidemokrasia, vyombo vya habari vinachukuliwa kama muhimili muhimu unaofanya kazi ya kuunganisha mihimili ya dola na kusimamia ukweli. Wito wetu kwa vyombo vya habari na wanahabari ni kuwataka kuendelea kuzipatia kipaumbele habari zinazohusu masuala ya kidemokrasia, hasa swala la mchakato wa katiba. Ili swala tunataka tusilififishe wala tusiliue, liendelee kung'aa, likae kwenye ajenda muda wote. Wanahabari ni sehemu ya taifa ambao nao pia wana haki zao. Kwa sio tu kwamba mnatuandikia sisi, mnajiandikia na nyinyi wenyewe, maanake na nyinyi ni sehemu ya taifa hili. Kama hivi magazeti yamefungwa, mmekosa ajira, sio? Kwa hiyo yoyote yanayoendelea yanawahusu ninyi pia, na nyinyi ni sehemu yetu. Kwa hiyo wito wetu kwenu ninyi ni kwamba msaidie kufikisha taarifa sahihi kwa wananchi juu ya kusudio la JUKATA kufanya maandamano ya amani ili wananchi waweze kushiriki kwa kuwa ni haki yao ya msingi. Maandamano yako kisheria.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.